Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Salim Mtango kutoka Tanga ambaye yuko hapa kwa ajili ya maandalizi yake kuhakikisha kabisa anacheza pambano lake la tarehe 13 atakayocheza na bondia kutoka nchini Malawi, bondia wa WBF ambaye anaitwa
Hannock Phiri. Hannock Phiri.
Umeona? Ya, ambaye alishawahi kuja hapa akacheza na nani, Jonas Segu,
Jonas Segu na Cosmas Cheka.
Ambaye Jonas Segu alimpiga
Alipigwa technical knockout.
Vizuri sana. Umeona akashinda ubingwa wa WBF. Nadhani Watanzania na wapenzi wa mchezo wa ngumi mtakuwa mnamkumbuka hilo pambano lilifanyika Ubungo Plaza. Ya, huyu ndio bondia atakayecheza na Salim Mtango safari hii wakigombania ubingwa wa
ABU.
Umeona? Ya, ambaye Salim Mtango yuko katika maandalizi makali kabisa hapa chini ya Bibu Master Kinyogoli kwenye kambi hapa maeneo ya Ilala kuhakikisha kabisa na kuwa fresh, yuko fiti kabisa kwa ajili ya pambano lake. Salim, mambo vipi?
Nashukuru Mungu boss.
Nakuaje?
Ah, fresh tu.
Harakati nyingine.
Mwenyezi Mungu anasaidia hivyo hivyo, siku zinazidi kwenda tu.
Hebu tuambie sasa kuhusiana na hilo pambano lako, maandalizi yako kiujumla, na una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa ngumi hasa kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam na huko nyumbani Tanga?
Kwanza kabisa nisiwe mchoyo wa shukrani, nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile nashukuru vyombo vya habari na nisimsahau promoter wetu Amos Winiwini wakishirikiana na Swali Fix ambao wameandaa hii fight na kunipa dhamana ya kugombania mkanda wa ABU ambao ni IBU Africa Boxing Union. Yeah, napenda kuambia wapenzi wa ngumi au washabiki wangu wa ngumi, mimi nipo tayari. Yaani hii leo nahisi kama vile bado inachelewa. Yaani nikatamani hii leo kesho asubuhi tukiamka ndo tungoje muda wa kupigana. Niko vizuri. Nashukuru Mungu na niwaahidi tu vitu vizuri sababu nimejiandaa sikukurupuka. Isitoshe mpinzani namjua ameshawahi kuleta aibu katika nchi yetu. Kwa hiyo nahisi amezoea sasa. Basi tuombe Mungu tukishirikiana kwa pamoja tukiwa tukifanya mazuri.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na boxing jinsi inavyokwenda kwa sasa, kuhusiana na viongozi wetu namna wanavyoisimamia na hali kadhalika jinsi wadhamini na wadau walivyojitokeza katika kuisupport mchezo wa boxing, unaonaje kwa sasa na hali ya kipindi cha nyuma tuliokuwa nayo kabla haijawa hivi kwa sasa?
Kwanza kabisa hakuna tunaweza kumwanza zaidi ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwamba ametutoa A kwenda B, japokuwa sio mazuri sana wala sio mabaya sana kwa sasa. Kutoka awali hapo alikuwa na uongo uongo mwingi, lakini sasa hivi kidogo direction imeonekana, japokuwa haiko perfect inavyotakiwa, ila ngumi zimesonga mbele, ngumi zimepiga hatua. Kwa sababu nikisema hivyo kwamba leo hii mwanzo ilikuwa ngumi ilikuwa ni PTA, Tanga ni kwa tangamano tu na Muheza, sawa. Leo hii ngumi zitapigwa katika ukumbi mikubwa, sawa eh? Sheria na haki za kimabondia zikisimamiwa kwa haki kwamba bondia anapomaliza fight anapewa hela yake, bondia kabla fight anapewa nusu ya kujiandaa. Kwa hiyo pia ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa mwanadamu hakosi mapungufu, lakini mapungufu ya sasa hivi tofauti ya awali kidogo, kuna gap limetokea na kuna mabadiliko yameonekana.
Vizuri sana. Na unaonaje katika swala kama lile champion mwenzako ambaye bondia mwenzako hapa nyumbani Tanzania ambaye alipoteza pambano lake la ubingwa alicheza na bondia yule Bonga kutoka Afrika Kusini. Hali kama hili iliyojitokeza mechi ambayo inachezewa hapa nyumbani, afu namna hii inatokea mabondia wetu hapa wanapoteza namna ile, hali kama ile unaizungumziaje? Una kipi cha kuambia mbondia wenzako na viongozi wanaosimamia mchezo kiujumla?
Shujaa ambaye apate matatizo wakati wa safari yake huwa afiki salama. Kwa hiyo yule aliyepoteza ni shujaa ambaye amekutana na misukosuko, na hii ni hali ya kawaida, kwa sababu hata sisi kuna wengine ambao wanatoka hapa kwenda nchi za watu na ndio wanashinda wanarudi. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu, kupoteza kwake ni kujifunza kwake, na mimi nina imani kwamba atafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo amefanya awali. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampongeza kwa sababu leo hii asingeweza kuonekana hapa baba yake nyumbani, yanaonekana nje na tungezalisha zaidi nchi.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.